Yule engineer si mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Barana.
Kwa hiyo anapiga simu tu, naomba mtupangie kidogo iliyo poa poa, hao wanani wawili kufa kufa hizo tuingie. Si mpango tu ndio tumeuona.
Kwa hiyo engineer na ndo anayepa, yani anaomba.
Engineer anapiga kula kubwa wenzie. Naomba mtupangie kidogo iliyokuwa imepoa poa, msipangie ngumu kumeza. Kwa hiyo wanapangiwa iliyo poa poa, ndio maana wanashinda.
Kwa hiyo uwezo wa kupambana wao hawana.
Hawana, wapambane mwaka huu tuone.
Eh?
Mwaka huu wapambane, wakimaliza hizo nani hizo nani tembele hizo mboga mbovu hizo, alafu ngoja waingie ngumu kumeza, wakutane na nani wa hii piramidi unaona ya Misri, wakutane na Halali ya Misri, watakutana na wanaume.
Kwani Yanga akipangiwa na Pyramid hauoni kama anaweza kutoboa?
Atoboi.
Eh?
Akitoboa mimi nakunya babarani hapa.
Eh?
Akitoboa mimi nakunya babarani.
Yanga hii.
Atoboi Yanga hamna kitu.
Yanga ya striker Dube.
Sasa Dube anaenga, amefungwa vyuma kwenye mafuta. Unaona? Kwa ni Azam mpaka anaondoka walimwachaje. Sasa umeona nani spana mkononi. Leo nzima kesho mbovu. Mula hamna mtu. Dube hamna kitu.
Mule?
Kula hakuna kitu. Wamesajili jina tu. Kwa sababu alifunga Simba goli moja moja mara mbili, wakasema huyu ndio mchezaji, hamna kitu.
Kwa hiyo msimu huu kama Yanga wamekosa kitu pale.
Yaani Yanga wamemsajili Baleke mpaka leo hajacheza. Wanadaiwa milioni 800 huko. Hawana ya kulipa. Wanataka michango. Kesi ile ya Nze Magoma wakishinda ndio wakalipa.
Yaani Yanga
Wanadaiwa milioni 800 ya Baleke ili aruhusiwe kucheza. Wanaongoza kesi ya Magoma, wakishinda ndio wakalipa hela. Mijiki Okla Mijiki anadai milioni 285.
Maji.
Anadai. Hawajalipa bado. Wameambiwa watafungiwa maisha. Ndio wameambiwa wanataka jengo lao waliweke poni. Ndio wamemuita sijui nani Zanzibar kwa aje kuchukua kuweka poni laani, wakalipa hela hiyo 280.
Yanga hii imefikia hatua hiyo?
Hali ngumu. Kwani wewe si wapigaji? Hata yeye engineer si mpigaji. Unaona bwana, anamuuliza nani kusema bwana mwaka huu tumekusanya shilingi ngapi? Nani anamuuliza?
La.
Haipo kumuuliza, kila mtu anamuogopa. Wanasema tukimuuliza tagaili ataondoka, tutabaki na nani? Tutarudi kule kule tulikokuwa tunatembeza bakuli. Ndio akili yao.
Bana, nikushukuru kidogo kwa hiki. Shukrani sana kwa siku ya leo.
Na mimi nashukuru alhamdulillah. Siku ya yote nitafute tukutane tuangalie nini tutakuwa nacho tukitoe kwa watazamaji.
Shukrani sana.
Alhamdulillah. Wasoungana na kwa hajafika kambini. Ukifika kambini wewe umeshaungana na wenzio.
Kwa hiyo kazi yako hapo ni kazi.
Wewe kazi yako kutuonesha mpira tu, sio kuungana. Kuungana tayari. Na kama kuungana wanataka kuungana gani? Kuungana imeshaungana nchi. Yaani Tanzania bara, Tanzania kisiwani, muungano. Tayari wameshaungana. Hasa kuungana gani wanataka wao Simba aungane? Na kama wataungana, maana itakuwa balaa. Hii tu hajaungana kama wanavyodai wao, mtu anakula 4 anakula 5. Umeona vizuri? Haya, je, wakishaungana sitakuwa kiama hapo? Watu watakuja kupigwa mpaka 30 hapo. Simba hatari.
Watu watakuja kupigwa?
Watapigwa hata goli 30 hapo. Hatari ile.
Bwana, tuangalie sasa katika ligi kuu Tanzania bara. Simba anaongoza akiwa na magoli 7 lakini alama 6. Wapinzani wenu ndio mechi yao ya kwanza wameanza na magoli 2. Hili unalizungumziaje mzee wangu Mando JR?
Tayari imeshajionyesha sasa mwaka huu tunachukua kikombe mapema. Kwa sababu wale wakozungumza sema ligi haijaanza bado, si wenyewe wenye ligi yetu tujaanza. Wameanza goli 2 kumfunga Kagera. Tena magoli ya Tigo Pesa. Magoli yao ya Tigo Pesa ya mipango mipango tu. Wanafanya mipango mipango yao, unaona bwana, mpaka inakamilika. Na daraja mwaka huu. Unaona bwana, anacheza ligi kuu. Tayari wameshaanza kumdhamini GSM. Maana yake wanawaambia bwana, tumekuja kudhamini, tunavyokuja kucheza utuachie. Tulikuja kudhamini, tukuja kucheza na Simba, Yanga na Pamba, utuachie.
Kwa maana hiyo Yanga ana pointi zake 6 nyumbani na ugenini.
Kwa Pamba tayari. Kama yeye kweli anapenda kudhamini, kwa nini asidhamini Pamba kipindi ya daraja ya kwanza? Asidhamini daraja ya kwanza. Yes, anadhamini vilabu. Dhamini daraja ya kwanza. Mbona unangoja ipande juu? Unajua sasa mimi nikipanda juu na mimi nashiriki nao, ngoja niwadhamini ili waniachie. Ndio mpango uliotengenezwa huo. Na TFF wawe makini. Bodi ya ligi iwe makini. Hao mabwana kila timu inayokuja wakiona wanaidhamini ili washinde kirahisi.
Lakini pia kingine mbali na hapo, unazungumziaje hii swala la timu moja kudhamini zaidi ya vilabu vitano?
Hili ndio swala hili ndio tunapigia kelele mashabiki. Haswa sisi wa Simba. Mshabiki wa Yanga ili hawezi kupiga kelele kwa sababu ana manufaa nalo. Sisi hatuna manufaa nalo kwa hilo. Kwa hiyo sisi swali tunakeleka sana washabiki wa Simba, inatuuma na tulali usingizi. Kwa sababu yeye tulijua vilabu 10, sasa ameongeza 11, ameidhamini Pamba, Pamba ya Mwanza.
Ameidhamini. Anaidhamini, anailipa hela. Maana yake hela ile anawaambia ni mkuja kudhamini nini, msinisumbue ninavyokuja kukutana sisi.
Ala. Hiyo ndo tafsiri yake.
Ndio tafasiri yake.
Bwana, turejee sasa Simba kimataifa. Hakuna mpaka hatua gani ya klabu bingwa, klabu kombe la shirikisho barani Afrika?
Sisi mwandishi hapo tumefurahi sana kutujibu, kutuuliza swali. Sisi mwaka huu tunachotaka sisi tuchukue moja kwa moja kikombe hiko cha Afrika. Shirikisho la barani Afrika tunachukua moja kwa moja kwa sababu kutuzuia hayupo kwa Simba hii. Simba hii wa kutuzuia hakuna.
Mbona kama mnajiaminisha hivi wakati mbele yenu mna kipimo kigumu kweli kweli dhidi ya Al Ahli Tripoli?
Sasa kipimo kigumu, amewahi kufika fainali lini? Fainali kafika lini wewe timu unayosema wewe Tripoli ya Libya? Imefika lini fainali shirikisho?
Unajua Mando bwana, wewe tuongee mpira unajua. Shirikisho unajua yule bwana anapiga mpira yule.
Kupiga mpira hata mtu asojua anapiga tu. Ila kwenda kucheza mpira kwa kuelewana, kwa kupiga pasi kama Simba anavyopiga pasi. Simba anajua anapiga pasi mpaka 800 mpaka 6000. Pasi 800 mpaka 6000 anapiga Simba. Wewe jana ukuona pale?
Pasi 800
Mpaka 6000.
anapiga Simba.
Wewe jana hujaona?
Hatari.
Zilipigwa pasi pale mpaka watu walichanganyikiwa. Watu walipiga kelele mpaka kocha wa Ibenge wa timu ya ile Sudani akawa anapiga makofi sema Simba hii si kuiona. Leo akishaungana sitakuwa kiama hapa. Watu watakuja kupigwa mpaka 30 hapa. Simba hatari.
Watu watakuja kupigwa?
Watapigwa hata goli 30 hapa. Hatari ile.
Bwana, tuangalie sasa katika ligi kuu Tanzania bara. Simba anaongoza akiwa na magoli 7 lakini alama 6. Wapinzani wenu ndio mechi yao ya kwanza wameanza na magoli 2. Hili unalizungumziaje mzee wangu Mando JR?
Tayari imeshajionyesha sasa mwaka huu tunachukua kikombe mapema. Kwa sababu wale wakozungumza sema ligi haijaanza bado, si wenyewe wenye ligi yetu tulianza, wameanza goli 2 kumfunga Kagera. Tena magoli ya Tigo Pesa. Magoli yao ya Tigo Pesa ya mipango mipango tu. Wanafanya mipango mipango yao, unaona bana, mpaka inakamilika. Na daraja mwaka huu. Unaona bana, anacheza ligi kuu. Tayari wameshaanza kumdhamini GSM. Maana yake wanawaambia bana, tumekuja kudhamini, tunavyokuja kucheza utuachie. Tulikuja kudhamini, tukuja kucheza na Simba, Yanga na Pamba, utuachie.
Kwa maana hiyo Yanga ana pointi zake 6 nyumbani na ugenini.
Kwa Pamba tayari. Kama yeye kweli anapenda kudhamini, kwa nini asidhamini Pamba kipindi ya daraja ya kwanza? Asidhamini daraja ya kwanza. Yes, anadhamini vilabu. Dhamini daraja ya kwanza. Mbona unangoja ipande juu? Unajua sasa mimi nikipanda juu na mimi nashiriki nao, ngoja niwadhamini ili waniachie. Ndio mpango uliotengenezwa huo. Na TFF wawe makini. Bodi ya ligi iwe makini. Hao mabwana kila timu inayokuja wakiona wanaidhamini ili washinde kirahisi.
Lakini pia kingine mbali na hapo, unazungumziaje hii swala la timu moja kudhamini zaidi ya vilabu vitano?
Hili ndio swala hili ndio tunapigia kelele mashabiki, haswa sisi wa Simba. Mshabiki wa Yanga ili hawezi kupiga kelele kwa sababu ana manufaa nalo. Sisi hatuna manufaa nalo kwa hilo. Kwa hiyo sisi swali tunakeleka sana washabiki wa Simba, inatuuma na tulali usingizi. Kwa sababu yeye tulijua vilabu 10, sasa ameongeza 11, ameidhamini Pamba, Pamba ya Mwanza ameidhamini. Anaidhamini, anailipa hela. Maana yake hela ile anawaambia ni mkuja kudhamini nini, msinisumbue ninavyokuja kukutana sisi.
Ala. Hiyo ndo tafsiri yake.
Ndio tafsiri yake.
Bwana, turejee sasa Simba kimataifa. Hakuna mpaka hatua gani ya klabu bingwa, klabu kombe la shirikisho barani Afrika?
Sisi mwandishi hapo tumefurahi sana kutujibu, kutuuliza swali. Sisi mwaka huu tunachotaka sisi tuchukue moja kwa moja kikombe hiko cha Afrika. Shirikisho la barani Afrika tunachukua moja kwa moja kwa sababu kutuzuia hayupo kwa Simba hii. Simba hii wa kutuzuia hakuna.
Mbona kama mnajiaminisha hivi wakati mbele yenu mna kipimo kigumu kweli kweli dhidi ya Al Ahli Tripoli?
Sasa kipimo kigumu, amewahi kufika fainali lini? Fainali kafika lini wewe timu unayosema wewe Tripoli ya Libya? Imefika lini fainali shirikisho?
Unajua Mando bwana, wewe tuongee mpira unajua. Shirikisho unajua yule bwana anapiga mpira yule.
Kupiga mpira hata mtu asojua anapiga tu. Ila kwenda kucheza mpira kwa kuelewana, kwa kupiga pasi kama Simba anavyopiga pasi. Simba anajua anapiga pasi mpaka 800 mpaka 6000. Pasi 800 mpaka 6000 anapiga Simba. Wewe jana ukuona pale?
Pasi 800
mpaka 6000
anapiga Simba.
Wewe jana hujaona?
Hatari.
Zilipigwa pasi pale mpaka watu walichanganyikiwa. Watu walipiga kelele mpaka kocha wa Ibenge wa timu ya ile Sudani akawa anapiga makofi sema Simba hii si kuiona.